TAKUKURU mlichokileta mmekileta pahala sahihi. Hawa watu ni wasikivu na kinakwenda kutubadilisha. Niwakumbushe tu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa kila mara, specifically Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, amekuwa akisisitiza viongozi kuishi katika mienendo ya kimaadili, na ninyi mko kwenye kundi la viongozi. Kuna wakati niliwaambia kwamba watumishi wa afya, popote ulipo wewe ni kiongozi. Pengine watu hawakunielewa. Unajua, hakuna gharama kubwa sana utailipa kwa kuwa kiumbe kinachotunza siri. Kuna siri nyingi sana ambazo mnazitunza, na humu ndani sisi ni wateja wenu, lakini mna siri zetu, na si kila mtu amepewa hiyo karama na Mwenyezi Mungu kutunza siri, na sio kila mtu amepewa hiyo hadhi tofauti na nyinyi. Lakini katika nadharia za maisha ya binadamu tumejifunza kwamba pengine viongozi pekee wamekuwa na dhamana kubwa ya kutunza siri. Sasa kama viongozi wana dhamana kubwa ya kutunza siri na nyinyi mmepewa sifa na hiyo kada yenu ya kutunza siri, maana yake ninyi ni sehemu ya viongozi. Siri wanasema sitasema isipokuwa ruhusa imetolewa. Ndio kirefu cha siri. Sitasema S I isipokuwa R ruhusa I imetolewa. Sasa kama hatuja kuruhusu kusema siri ya mgonjwa popote, yeye mgonjwa hajakuruhusu, hiyo siri unakufa nayo, si ndio? Hiyo ni sifa kubwa sana. Kwa ninyi ni viongozi. Uwajibikaji ni nguzo muhimu katika utoaji wa huduma bora za afya ya msingi. Na mkiangalia huduma za msingi, zaidi ya 70% tuko nao kule chini, ndio tunao wahudumia. Sio, umenielewa? Na wengi wao wako kwenye yale makundi ambayo ni teketeke, wanahitaji saikolojia iliyopoa, hisia zilizopoa. Mama mjamzito akija pale, lazima utafute lugha ya kuzungumza naye. Kwa niaba ya Katibu Tawala Mkoa, matarajio yake ni kuwa mtatumia misingi hii ya maadili kujiepusha na mgongano wa kimaslahi, upendeleo, matumizi mabaya ya madaraka, tuna wenyeviti wa kamati humu, rushwa, kutumia mali za umma kwa manufaa binafsi na mwenendo usiofaa katika jamii ya kuimarisha uadilifu. Usitoke hapa na ambulance yako ukaenda kuipaki baa pale, matumizi mabaya ya madaraka na mali za umma. Uwajibikaji, uwazi na sifa muhimu za kiongozi bora. Ni muhimu ukawa muwazi katika namna unavyoenenda na kusimamia ile misingi ya kituo unachokisimamia. Nitumie pia fursa hii kutoa rai kwa wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wa Tanga kutoa ushirikiano kwa TAKUKURU inapopanga kufanya semina na mafunzo ya aina hii. Kwa kweli nawapongeza sana kwa hilo, ili lengo la kuimarisha maadili na utawala bora liweze kufikiwa. Niseme tu kwamba tunaweza tukazungumza mpaka asubuhi, lakini mabadiliko ya tabia yanaanza na wewe, kama kauli mbiu yetu inayosema kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu. Kwa hiyo tabia ni wewe unapokaa unatafakari. Biblia inasema kweli ni moja. Unapokuwa umekosea au umefanya jambo kwa bahati mbaya ama kwa makusudi, ubongo una namna ya kukukumbusha na nafsi inafikiria.
Leo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Tanga imeamua kukutana na kundi hili ambalo liko kwenye sekta ya afya. Sisi kama taasisi na kama sasa hivi tunavyojua, mlengo wetu zaidi ni kuzuia vitendo vya rushwa visitokee. Tumeona ni nafasi nzuri ya kukaa na wataalamu hawa na wawakilishi wa wananchi ili kujengeana nao uelewa umuhimu wa kuzingatia maadili katika utoaji wa huduma za afya kule kwenye vituo vyetu vile vya afya, ambayo sisi tunaamini hawa leo mada ambazo tutawapa zitajikita zaidi kwenye maeneo. Tutajaribu kuonyesha rushwa katika utoaji wa huduma za afya. Tutajaribu kuonyesha labda sababu zipi zinajifanya watu wanajihusisha na vitendo vya rushwa, mianya ya rushwa katika utoaji wa afya, Ni zipi sisi kama taasisi tunaziona kwa mujibu wa takwimu, taarifa au malalamiko ambayo tunayapata kwa wananchi wanapokuja kutaka kupata huduma katika maeneo yenu. Sasa hivi tuna kauli mbiu yetu, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, na hiyo ndio slogan kubwa ambayo tunakwenda nayo, ambayo hii sasa inaonyesha kwamba ni lazima tunatakiwa tutoke tushirikiane na wadau namna gani ya kuweza kuzuia vitendo vya rushwa katika maeneo yao. Kwa hiyo jukumu hili ni la kwetu sote. Kwa hiyo hapa tutakapokuwa kwenye semina tutatumia kauli mbiu yetu, ndugu washiriki, kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu. Maana zamani kidogo ilikuwa inaonekana jukumu hili ni la taasisi tu pekee yake, lakini hapana. Mapambano haya ili yaweze kufikia kule ambako tutategemea inawezekana tuweze kurushwa, tunahitaji ushiriki wote kwa pamoja, na nyinyi wadau kwenye sekta ya afya ni wadau muhimu sana. Kwanza mkumbuke mnahudumia wananchi, lakini mkumbuke vile serikali inapeleka fedha nyingi sana katika sekta hii ya afya. Kwa hiyo tunahitaji swala zima sana la kuzingatia maadili na uadilifu katika usimamizi, rasilimali watu, rasilimali fedha, lakini kubwa zaidi la msingi, utoaji wa huduma usiokuwa na malalamiko kwa wananchi wanapokuja kutaka kupata huduma katika